Ni sini gani ambayo wewe huwezi kuicheza ukipewa?
Sini itakayoweza kuvunja maadili ya Kitanzania au Kiafrika kwa ujumla.
Eh.
Hapana bwana, mi sio mrembo, mimi ni mzuri.
Ukipewa tuzo umpatie msanii mmoja wa kike anayefanya vizuri, wewe utampa nani?
Mrembo mzuri anaitwa Vivi Cash, ambaye ni mimi mwenyewe.
Okay. Wewe mwenyewe. Picha fulani hivi bana umepiga na msanii fulani hivi bana, mko bichi bichi hivi, umeshikika na umeshikwa vizuri.
Wasanii wa Singida, cha kwanza washirikiane.
Okay, kuna Jacqueline Wolper, kuna Wema Sepetu. Ukaambiwa uchague mmoja ufanye naye kazi, wewe ni msanii gani utatamani ufanye naye kazi?
Hapo inategemea na stori yangu inataka nini, na inategemea na stori yangu inamtaka mtu gani.
Inategemeana?
Unajua kila mtu pia ana muonekano wake, ana sauti yake.
Okay, ni SingidaPlus, tunaishi na tupo kwa ajili yako. Kwa mara nyingine tena leo tuko na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pande za Singida, msanii chipukizi, msanii anayeigiza kuliko ambavyo wewe unafikiria. Tunatamani kuongea naye mawili matatu tuweze kujua maisha yake pia, lakini maisha yake ya sanaa kwa ujumla. Karibu tumsikilize. Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Mshukuru Mungu, sijambo. Karibu.
Asante.
Mashabiki wanatamani kujua pia majina yako kabla ya yote.
Naitwa Veronica Adrian Kiria, ila jina la kisanaa au la kutafutia ugali naitwa Vivi Cash.
Okay. Oh, Vivi Cash. Mtu wa kesh keshi.
Ndio.
Kweli hata mimi naona msichana fulani mrembo mzuri.
Hapana bwana, mi sio mrembo, mimi ni mzuri.
Hivi kuna tofauti kati ya mwanamke mrembo na mwanamke mzuri?
Yeah, wewe ujue.
Mwanamke mrembo ni mwanamke wa aina gani na mwanamke mzuri mwanamke wa aina gani?
Wewe ni mwanaume bwana, unajua kwamba mwanamke mrembo yukoje, mzuri yukoje.
Wewe ni mzuri.
Mi ni mzuri.
Okay.
Niangalie jinsi nilivyo, mi ni mzuri.
Hii Vivi Cash, kwa nini Vivi Cash?
Vivi Cash ilitokana na story yetu inaitwa Mr. Jackie. Ndipo pale nilipopata kwamba jina la kuitwa Vivi Cash. Ina maana ilionekana kwamba apatikane msichana fulani hivi mrembo, mzuri na anayependa pesa. Kwa hiyo nikapachukua jina nikaitwa nani? Vivi Cash.
Okay.
Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi anayependa pesa, ni mzuri, ni mcheshi, mchangamfu, vitu kama hivyo.
Okay. Wewe ni kabila gani bwana?
Mimi kabila tena. Mimi Mchaga.
Mchaga. Kweli.
Mchaga kabisa.
Vivi Cash, Mchaga vina mechi watu fulani wa dola dola hivi.
Kawaida.
Ni siku gani ambayo wewe uligundua kwamba una kipaji cha kuigiza?
Ni miaka 2 hivi
Okay.
imepita. Alafu sikugundua mimi. Waligundua mashabiki zangu kuona kwamba Vivi Cash una kipaji.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi kwa kuwa naamini sana mashabiki zangu nikajiunga katika kundi la Jovent ambalo ni maarufu sana mkoani Singida, ndio nafanya kazi pale.
Okay.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Okay, ni kazi gani ambayo au ni filamu gani ambayo unapenda sana kuitazama? Yaani ukisikia imetoka hivi lazima uende kuiangalia.
Kwanza filamu yangu ya Mr. Jackie napenda sana kuitazama, maana waigizaji wake wamefanya kazi vizuri zaidi, especially mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa napenda sana kuitazama mara nyingi mimi.
Unapenda sana kujiangalia.
Sio kujiangalia tu mimi, na kuangalia na wasanii wenzangu pia wameweza kufanya vizuri kama tulivyoelekezwa na director wetu na story jinsi inavyotutaka.
Okay. Okay, natamani kujua au pengine na mashabiki wanatamani kujua ni msanii gani ambaye kwako unamtizama kama kioo ambaye pengine unatamani ufanye vizuri zaidi yake au ufanye kama yeye.
Hapo sasa. Sijaona isi.
Sijaona kwa sababu, lakini kuna sababu. Kwanza napenda mimi kwanza kitu ninachokifanya niko tofauti na wasanii wengine. Kwa mimi ndo kwanza ndo chanzo au kioo cha jamii, maana nafanya kitu cha tofauti, na pia mwenyewe nitazame mimi, sio niko tofauti na wasanii wengine, toni yangu, urembo wangu na uzuri wangu pia.
Okay. Hata mimi naona. Kweli.
Kwa niko tofauti na wasanii wengine, kwa mimi ni kioo cha jamii.
Kweli. Okay, lakini pia wanasema ukifanya sanaa kwenye mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha ndio unaweza kupata mafanikio kwa haraka zaidi. Sasa sijajua kwa upande wako, sijui kwa nini umeamua kufanya sanaa mkoa wa Singida. Hiyo kwako imekaaje?
Sidhani kwamba ukifanya sanaa katika mikoa mingine ndio unaweza ukatoboa. Hapana. Kwanza first of all najivunia kufanya sanaa katika mkoa wa Singida kwa sababu nafanya na kazi na watu ninaowaamini, ninayewajua, naamini wanaweza kunifanikisha nikafikisha, yani naamini wataweza kunisaidia kufikisha malengo yangu.
Okay.
Na pia katika mkoa wa Dar es Salaam, Arusha ni jina tu, ni jina tu, lakini kitu kama kile tofauti.
Kweli. Kwako wewe imekuwa tofauti kidogo.
Kwanza najivunia kuzaliwa mkoa wa Singida na kufanya kazi katika mkoa wa Singida.
Okay. Lakini kwa research ambayo tumeifanya, Singida ndio mkoa ambao unaongoza kuwa na wasanii wengi sana.
Yeah, ulikuwa hujui?
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha wanashindwa kufika mbali zaidi kuliko ambavyo wanafanya wengine? Kitu gani kipo nyuma hapo?
Katika mkoa wa Singida ushirikiano tu. Nimekaa katika miaka yote ya sanaa hiyo miwili niliyokuambia.
Okay.
Ushirikiano. Endapo ushirikiano, wakishirikiana katika vitu mbalimbali katika sanaa, wanaweza kupanda juu sana kisanaa. Mfano, katika kundi la Jovent wanazidi kuikuza sanaa kila siku.
Okay.
Ndio. Kitu kama hicho, ni ushirikiano tu.
So unawaambia nini wasanii wa Singida wanayokutizama sasa hivi?
Wasanii wa Singida, cha kwanza washirikiane, cha pili wapendane, na cha tatu ni upendo tu.
Okay. Ni upendo. Sahihi. Hapa juzi kati bana, kuna picha uliposti, picha fulani hivi bana, umepiga na msanii fulani hivi bana, mko bichi bichi hivi, umeshikika na umeshikwa vizuri. Sema hiyo picha imezua taharuki kubwa sana kwa mashabiki wengi, wanatamani kujua, je, ni kweli Vivi Cash Juma Jicho ni mpenzi wako? Maana ndo wengi wanaamini hivyo, hata mimi pia naamini kuna kitu pale.
Kwanza umeni surprise. Yaani sikutegemea kama utaniuliza swali kama hilo. Hapana, Juma Jicho ni msanii kwanza wa kawaida tu. Na licha ya vile, ile ni sehemu ya kazi.
Okay.
Script ndio ilifanya kwamba anibebe vile, anikumbatie vile, anishike vile, lakini hamna chochote, hatuna mahusiano.
Akushike vile, lakini kuna maisha baada ya video.
Sio kweli, sio kweli, na haiwezi ikawa vile.
Nafikiri sio mara yako ya kwanza kufanya kazi na wasanii wa design ile, au ni mara yako ya kwanza kufanya kazi na wasanii wenye title? Mara yako ya kwanza.
Kufanya, hapana, sio mara yangu ya kwanza.
Okay. Ushaifanya kazi na msanii gani mwingine tofauti na wewe?
Wasanii ni wengi, naweza kukutajia moja wapo. Konkara nishafanyaga naye kazi.
Okay.
Wengi, nikisema niwataje sitaweza kumaliza kwa kweli.
Utaweza kumaliza. Hongera.
Asante.
Ukipewa tuzo umpatie msanii mmoja wa kike anayefanya vizuri, wewe utampa nani?
Kwenye msanii bora wa kike, mbona wako wengi?
Na tunataka sasa hiyo tuzo wewe utampa nani?
Kwanza msanii bora chipukizi au ambao amesha kupitaga wengi wengi au wa zamani?
Chipukizi. Tunataka chipukizi, wewe utampa nani?
Chipukizi. Chipukizi nitampa msanii mmoja hivi mrembo mzuri anaitwa Vivi Cash, ambaye ni mimi mwenyewe, maana najua kufanyia kipaji changu kazi kikweli kweli.
Okay. Wewe mwenyewe. Okay, kuna Jacqueline Wolper, kuna Wema Sepetu. Ukaambiwa uchague mmoja ufanye naye kazi. Wewe ni msanii gani utatamani ufanye naye kazi?
Hapo inategemea na story yangu inataka nini.
Na inategemea na story yangu inamtaka mtu gani.
Inategemeana?
Unajua kila mtu pia ana muonekano wake, ana sauti yake. Yaani inategemea kwamba, in short kwamba inategemea na story yangu inamtaka mtu gani.
Oh, yani unamaanisha kwamba story ndio itampoint fulani.
Yeah, story ndio itakayembeba mtu kwamba namtaka Jacqueline Wolper au namtaka Wema Sepetu. Sio kila msanii pia naweza nikamweka katika story yangu.
Okay. Anyway, basi ni msanii gani ambao wewe unatamani ufanye naye kazi? Wa Bongo Movie.
Wote. Yaani natamani kufanya nao kazi wote, maana nishazungumzia ni ushirikiano.
Okay.
Ehe. Natamani kufanya nao kazi wote endapo wakinihitaji. Nahitaji pia ushirikiano nao ili tuweze kufika mbali zaidi.
Okay, ulisema kwamba unatamani upate tuzo kubwa Tanzania, pengine na nje ya nchi ya Tanzania, ambayo pengine hakuna msanii yote aliyewahi kuichukua.
Ndio.
Ni jitihada gani ambazo wewe unazifanya unatamani na unaamini siku moja utachukua hiyo tuzo?
Cha kwanza heshima. Yaani vitu vyote sawa, ndio na kipaji na kila kitu, naweka kwanza nidhamu mbele.
Okay.
Endapo nikiwa na nidhamu, kupata tuzo ni kitu rahisi sana. Ehe, tuzo au kitu kupatikana inahitajika nidhamu. Kitu kama hicho tu ni nidhamu. Kikubwa ni nidhamu. Nidhamu imebeba kila kitu.
Okay. Ni sini gani ambayo wewe huwezi kuicheza ukipewa?
Sini ambayo siwezi kucheza. Sini zote naweza kucheza, ila by the way sini itakayoweza kuvunja maadili ya Kitanzania au Kiafrika kwa ujumla ndio siwezi kucheza, lakini sini zote nacheza, lakini sivunje maadili tu.
Okay. Lakini filamu inahitaji uhalisia. Kama director amekwambia unatakiwa uende pale kwenye swimming pale ukaogelea umevaa vile vinguo fulani vile.
Hapana,
Kiafrika ni kitu ambacho hakitakiwi, lakini kwenye filamu ni kitu ambacho kinabeba uhalisia. Hiyo kwako imekaaje?
sijakataa, lakini nimesema kwamba nitacheza endapo isipovunja tamaduni za Kitanzania au tamaduni za Kiafrika.
Okay.
Mfano kuacha kitovu nje, ile ishavunja tamaduni za Kiafrika, ila kama inahitaji nicheze vile, sijaacha maungo yangu nje, nacheza.
Kitovu nje vipi?
Yeah, siwezi kucheza.
Mnapiga picha, mnaposti huko, vitovu viko nje. Wewe kwako.
Sio ndio maana nimesema kwamba mimi ni msanii wa kitofauti.
Okay.
Ehe. Kitu kama hicho, mimi ni msanii wa kitofauti.
Huwezi kufanya hivyo.
Siwezi na iwezi ikawa.
Hongera. Hongera.
Asante.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako wanaokutizama sasa hivi.
Kwanza mashabiki zangu nawapenda sana.
Okay.
Kingine, karibuni sana kuangalia series yetu ya Mr. Jackie ambayo iko tayari. Kaeni tayari kwa mkao wa kula kuangalia Mr. Jackie ambayo ni ina wasanii mbalimbali wanaweza kucheza. In short, mtafurahia filamu yetu ya Mr. Jackie.
Vipi wakikuhitaji, pengine mashabiki zako wanatamani kwenda kukuchungulia, wanakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Oh, wow. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Vivi Cash. Ukienda TikTok andika Vivi Cash unanipata.
Okay.
Ingia Facebook andika Vivi Cash unanipata. Hata Instagram pia inapatikana kwa Vivi Cash.
Okay. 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 Kuna swali moja natamani kujua.
Ndio.
Vipi, umeolewa?
Kwa nini umeniuliza?
Mimi natamani, lakini pengine hata mashabiki zako pia wanatamani kujua. Pengine kuna mtu kule ana, unajua tena vijana, ukijiangalia na wewe mwenyewe mzuri, tunatamani kujua tu umeolewa au milango ipo wazi?
Hapana, sijaolewa na wala sina mchumba, ila kitokea ananipenda, madirisha yako wazi au dirisha la usajili liko wazi la uchumba, akaribia.
Akitokea tu anayekupenda, kila kitu kipo.
Dirisha liko wazi.
Nafikiri bana, mmesikia bana, milango iko wazi. Kwa hiyo kama kweli unampenda utamtafuta. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Asante kwa muda wako, lakini pia tunashukuru tena kwa wakati mwingine kuhitaji tutakutafuta.
Basi asanteni sana, nimefurahi kujumuika na wewe.
Karibu sana.
Asante.
Okay, ni Singida Plus, tunaishi na tupo kwa ajili yako.